Kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Ah, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi yanyonya sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Kuna nyumba jirani, mlango haujafungwa, ndani kuna kilio, sauti za watoto, mauaji yanaandikwa kwenye ukuta wa ukimya, uchawi kwenye macho ya waliokuamini. Anavaa sare ya shule, mifuko tupu, lakini mfukoni amebeba laana. Anawaongoza wenzake gizani, anawafundisha kuumia. Oh, mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi nageuka sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Je, ulizaliwa hivi? Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi.
Dada Esther.
Kimuru, niambie.
Safi kwema?
Kwema, za wapi?
Ah, we acha tu dadangu. Wewe ame tumekutana na Mbolimboli.
He, haya tena Mbolimboli kashazua mabalaa. Kuna balaa gani tena?
Si unakumbuka tuliweka kikao kwa ajili ya kumuua Mbolimboli kwa kutumia sumu?
Nakumbuka.
Sasa ile plani imefeli. Baada ya kufeli ile plani, tukasema ngoja tutumie plani B. Tukachaguana sisi binafsi, mimi na mwenzangu Mela. Tukasemaje? Mela, kuanzia leo tutembee na mazuna mimi na wewe, namaanisha mapanga. Ili tukipata bahati kukutana na Mbolimboli tumchinjilie mbali. Ha, Mungu si Asumani bwana, ninavyokuambia tumekutana naye leo. Ile kukutana naye tia kabari, ile kutia kabari Mela anataka kujiandaa kuchomoa panga tumchinjilie mbali, wezi amini.
Ya ushangae ni tumebaki na gogo.
Gogo tena?
Kwa maana ni yule mtu tulivyomkumbatia Mbolimboli. Yaani kumbe hatujakumbatia Mbolimboli, tumemkumbatia gogo.
Mungu wangu. Kwa sasa imekuwaje kuwaje?
Sasa hapo unavyoona dadangu tutafanya nini? Mtu mwenyewe ndo kama unavyomjua yule. Yaani yule adhibitiki, kila njia tunatumia adhibitiki yule mzee yule. Sasa ana matatizo gani? Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa kwanza.
Yaani Kimbudu yule mzee yani ni mchawi, yani kashindikana kabisa kwa wachawi. Haiwezekani mtu akutana naye njiani ageuke awe gogo. Jamani, mbona dunia ina maajabu? Kijiji na sio dunia, maana hichi kijiji kina maajabu.
Alo, sio siri, kina kaka Mtemi, kina Asinyimwe wote hawajui. Kwa hiyo hapa ninavyokuambia mimi nataka ndo nikawape hiyo taarifa. Kwa hiyo ni kwenye taarifa hiyo ukiwemo na wewe. Kwa hiyo kwa sababu wewe nishakutana na wewe, kwa hiyo utakuwa tayari wa kwanza kama hivyo ushapata taarifa. Bado hao kina Mtemi.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nilikuwa naenda zangu hapo dukani. Naenda hivi afu narudi nyumbani. Kwa hiyo kama vipi tutakutana nyumbani.
Basi sawa, mimi acha ngoja niende nyumbani ili nikipata bahati ya kuonana na kina Mtemi nyumbani niwahadisie kilichotokea.
Poleni ndugu zangu.
Ila kuwa makini mwenyewe ni hapa natembea sina amani huko napokwenda huko. Maana wote mimi na wewe ndo timu moja. Na wote hatumpendi Mbolimboli. Dadangu nakusihi kuwa makini huko unapokwenda dukani.
Du, basi turudi wote tu.
Ah, twende.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani.
Ndio.
Umefika muda mwafaka kijana wangu, wala hujachelewa, maana wakati wa kuandama kwa jua na mwezi kumefika. Nadhani umefika muda ambao vibaraka, vikaragosi, vinyago, vibwengo ndio ulikuwa muda wao kutaka kutawala kijiji hiki. Haujachelewa kijana wangu. Pole sana na safari ndefu yenye uchovu. Najua umetoka mbali, umepita kila vizingiti, umepita milima na mabonde. Kijana wangu, kuna kazi nzito sana ipo mbele yetu. Nashukuru kwa kuja. Karibu ndani upumzike, kisha tuanze mpango nambari 1. Karibu ndani.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya.
Hey, mambo Azumba.
Poa, shikamoo dada zangu.
Marahaba.
Jambo.
Safari za wapi tena?
Unaelekea hapo dukani.
Azumba siku hizi umekuwa adimu, yani hauonekani kabisa. Yaani mara ya mwisho tumekaa pale nyumbani kuongelea kikao, wewe ndio ulituambia utusaidia sisi kwenye matatizo, lakini kila siku matatizo yanaongezeka.
Sio hivyo. Sasa hivi nipo busy na shule. Unajua kama mimi ni mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi. Nahitajika kusoma.
Tunajua ndiyo ni mwanafunzi, lakini unakumbuka ahadi yako ulituahidi siku ile pale nyumbani kwetu kama utatusaidia kwenye majanga majanga madogo madogo, maana matatizo yanazidi kuongezeka ikiwa sisi wote tunakutegemea wewe. Yaani hivi ninavyokuambia, Mela na Kimbudu walipanga mpango wa kumteketeza huyo Mbolimboli kwa mara ya pili tena.
Lakini cha ajabu wameshindwa, wamemvizia, wamemkaba, limegeuka limekuwa gogo.
Mimi najua hilo. Wamepanga mpango wao na umefeli. Kwa hiyo ila tatizo lenu nyinyi hamunishirikishi katika mambo yenu. Jambo hata likiwa dogo inatakiwa mnishirikishe. Mimi ni mwenye kijiji kama mlivyo nyinyi.
Basi sawa, lakini hayo mambo ni mambo ya wanaume. Sisi wanawake hatujui chochote. Sisi kazi yetu kupewa taarifa kama bendera fuata upepo. Kwa hiyo wanaume ndio wana jukumu la kukwambia wewe.
Hata kama na nyinyi pia mna mamlaka, maana mnatoa ushauri.
Basi sawa Azumba, sisi tumekuelewa. Au unasemaje Kidawa?
Ndio ehe. Afu mdogo wangu wa Zumba, una habari kama ule shoga yetu Jeni ule ana mimba?
Wewe Kidawa wewe. Hebu jishikilie basi binti hata kidogo tu. Asa huyo Azumba anahusiana nini na mambo ya mimba?
Sasa nawaombesha sema majambo madogo madogo na makubwa tu tunamshirikisha.
Jamani. Hebu angalia basi hata na IG yake jinsi alivyo. Huyu akumwambia kuna habari za mimba? Tumetoka kuongea muda sio mrefu, lakini unayafanya yani wewe friji lako aligandishi shoga yangu.
Basi tena.
Azumba, huyu achana naye huyu, maana naona hapa atakuharibu. Sawa, hamna shida.
Sawa, tutakushirikisha hata usijali, hata umbea mdogo mdogo eti.
Haya.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi.
Asinyimwe, nimekuita hapa na changamoto moja tu kuhusu kifo cha mjukuu wangu.
Naam. Hilo mimi kwa upande wangu nalifahamu na ndio maana hata mimi kwenye msiba nilishiriki. Kwanza nikupe pole sana kwa hilo.
Asante.
Sasa sijajua changamoto yako ni changamoto gani ambayo inakusumbua ilokufanya mpaka mimi uniite huku.
Wanakijiji kwamba wanasema Mbolimboli ndo anahusika kwenye kifo cha mjukuu wangu.
Mbolimboli? Kwa hiyo Mbolimboli ndo kahusika kumuua mjukuu wako wewe? Sasa Mbolimboli, kwa hiyo kwamba Mbolimboli ndo kahusika na hayo mauaji.
Wanakijiji ndo wanavyosema, ila mimi roho yangu mzito kweli kumfata Mbolimboli kumwambia hili swala.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe unatamani umfate Mbolimboli umwambie, si ndivyo? Lakini leo na nafsi yako inasita.
Inasita.
Labda mimi nikushauri kitu, kwa sababu wewe una mashaka na Mbolimboli. Sasa ili upate majibu ya hicho ambacho kinachokufanya wewe uwe na hofu na mashaka, mfate mwenyewe, mfesi Mbolimboli, si umenielewa? Unapomfesi ndio unapata kujua kama ni kweli amehusika au hakuhusika. Lakini ukikaa ukisikiza maneno ya watu, mara huyu kakwambia hivi, mara huyu kakwambia hivi, hautopata ukweli. Ili upate ukweli, inatakiwa umfesi Mbolimboli, umuulize, umsikie na kujibu nini.
Haya, asante kwa mawazo yako Asinyimwe.
Maneno ya watu yatakupoteza, kwa sababu unajua hakuna mtu mzuri duniani. Hata wewe una watu aina hizi mbili. Kuna watu wako upande wako, ila kuna watu lazima watakusambazia taarifa ambazo hazifai. Hata mimi pia na watu wabaya, pia na watu wazuri. Kuna watu wananiona mimi mbaya, lakini kuna baadhi ya watu wataniona mimi mzuri. Kwa hiyo kila binadamu hakuna alokamilika. Si umenielewa?
Haya, karibu nyumbani huko.
Wewe kwa hiyo unanikaribisha hapa?
Asinyimwe bwana, nimekwambia karibu huko nyumbani, sio hapa.
Ah, basi sawa. Huko mimi nitakuja siku nyingine. Mimi nikazani unanikaribisha hapa.
Hamna.
Basi sawa, wacha mimi niende nyumbani nikapumzike.
Sawa.
Haya.
Haya, siku njema.
Haya.
Kaloli, habari yako?
Naam. Poa, vipi Esther?
Kwema, huonekani.
Mimi mbona nipo kijiji hiki hiki?
Umeadimika kweli hapa kijijini.
Oh, kipindi kile. Kweli. Sema mimi sijasafiri. Nipo ndani ya kijiji hiki, tutakuwa tunapishana njia tu basi. Ndio maana hatuonani.
Mara mwisho nakumbuka tulikaa pale njiani, yaani ndo tangu siku hiyo sijakuona tena.
Mimi mbona nipo kijiji hiki hiki?
Ah, basi sawa. Lakini Karoli, mi kuna jambo yani linaniumiza sana.
Naam.
Alafu kiubinadamu yani nimeshindwa kulivumilia. Kwa sababu kama mtu ana akili zake hawezi kufanya vitu kama vile.
Ndio. Ni jambo gani linakusumbua Esther?
Ila kifua unacho?
Kifua ninacho. Si unakiona mwenyewe? Kidali kidali kweli.
Yaani ninavyoongea kifua sio kifua hicho ulichokibeba hapo kifuani mwako, hapana. Yaani kifua cha kustahimili hiki ninachotaka kukwambia.
Da Esther, niambie, mimi ni mwanaume nitaweza kuvumilia.
Basi sawa. Bwana yule mkeo. Mkeo kuna vitu ambavyo anavifanya anakuficha wewe. Alafu mimi nimekaa kibinadamu nimeona hatendi yake kabisa. Mkeo ulimpeleka Mbolimboli, si ndio?
Ndio.
Uliniambia ana tatizo la kusumbuliwa kutokupata mtoto.
Haswa.
Sasa mkeo nimekutana naye njiani jana na akanihadisia kwamba yeye sasa hivi ni mjamzito. Sijui kama unajua taarifa hizo.
Ndio.
Basi sawa. Mkeo ana mimba. Na hiyo mimba ni ya Mbolimboli.
Mimba ya mke wangu ya Mbolimboli? Ujue na kuheshimu sana na sijawahi kukukosea hata siku moja. Sasa leo unaona kama nataka kunichanganya. Yaani kama ndogia umetafuta kuja kuingilia kunitaka mimi, umefail dada.
We kaka koma. Yaani mimi ninavyokuheshimu hapa kijijini kama kaka yangu, yaani nakuchukulia kama kaka yangu tu Mtemi. Na ninavyokuambia hivi ina maana yani nimekuonea huruma, yani nimejawa na ile roho ya imani. Afu sasa mimi nikutake wewe? Hivi ninavyokuambia nimetoka huko, yani ninakutafuta. Nilisema yani siku nikutana na wewe nitakuhadisia. Mambo anayofanya mkeo, hamna mtu anapenda. Yaani mimi marafiki zangu wote kijiji kizima wanamuona hana akili. Ikiwa wewe unahangaika kumpambania, unajua utapata mtoto, lakini mtoto atakayezaliwa au mimba iliyokuwa pale ni ya Mbolimboli. Kwa hiyo hapo akili ni kichwani mwako.
Sawa, mimi niseme nimekuelewa. Na una uhakika gani kwa hilo unalolisema?
Yaani mimi mpaka nakwambia uhakika ninao kwa sababu mkeo mwenyewe ndo amenithibitishia kuniambia. Mkeo mwenyewe, sijaambiwa na mtu, mkeo mwenyewe.
Sawa da Esther, mimi nimekuelewa. Acha nikalimalize mwenyewe kwa kuwa naenda huko huko. Acha nikalimalize.
Sawa, lakini usiende kuleta matatizo huko.
Sitaleta matatizo ila nitajua nitalimaliza vipi.
Hii hadithi.
Odi. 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 Odi.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi.
Shikamoo.
Laiti ningelikuwa nazitaka, ningeenda shule ya msingi, ningezipata 1000 kwa wakati mmoja. Nini kimekuleta?
Nimekuja kumuulizia Salome, yupo?
Kwa hiyo umekuja kumuulizia Salome ingali ya kuwa umeshika majani ya ng'ombe. Ina maana mnataka mkashirikiane kuyatafuna. Naomba nisikilize wewe binti. Taarifa zenu ninazo za hapa kijijini. Mnamshawishi mdogo wangu kufanya mambo mabaya. Mnamshawishi mdogo wangu anisaliti. Nina taarifa zenu. Sasa nisikilize we Kinyaudo. Nenda kawape taarifa hao waliokutuma kwamba pale nimegonga mwamba. Nimegonga mwamba. Wazungu wanasema mwana kulifind, mwana kuliforget. Yeye kalitafuta, hatimaye amepata alichokitaka.
Toka. Toka! Wala. Nenda kawaambie Mbolimboli amesema hamuwezi, na mjipange. Naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.